Ni Jumanne nyingine, siku nyingine ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameifanya tunapokutana pamoja katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha na Muziki. Nikukaribishe mtazamaji mpendwa wa Jugo Media popote pale ulipo uweze kuungana nasi katika kufuatilia hiki kipindi cha Maisha na Muziki, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kufahamu historia za wanamuziki wetu ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, ili tupate kufahamu basi ni lini walianza majiundo yao na kipi ambacho wamekutana nacho katika majiundo hayo ya kimuziki mpaka hapa ambapo tunafanya nao mahojiano haya, kusudi tuweze kujifunza na tuweze kumtukuza Mungu pamoja kupitia maisha yao ya kimuziki. Siku hii ya leo tuko na mwanadada mahiri kabisa ambaye ametembelea katika studio zetu za Jugo Media hapa jijini Dar es Salaam, Marystella Francis, dada ambaye anafanya vizuri kabisa katika utume wa uimbaji. Tutakuwa naye hapa tupate kufahamu kipi ambacho kimejificha katika historia yake ya maisha ya kimuziki. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera yupo Alex Edmund pamoja naye Daniel Anton Lingwentu. Sote kwa pamoja basi tutahakikisha kwamba kipindi kinakujia katika hali ya uangavu mzuri kabisa, utakwenda kufurahia mahojiano haya. Hii ni Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Dada Marystella, tumsifu Yesu Kristo.
Abe, milele amina, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya uzima, unaendeleaje?
Nzuri, naendelea vizuri.
Ehe, habari za Kigamboni eh? Wanasemaje Kigamboni?
Hawana usemi.
Mko salama?
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante, hongera pia.
Karibu sana katika studio zetu za Jugo Media hapa Dar es Salaam. Karibu sana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha na Muziki.
Asante sana. Asante.
Watazamaji wetu wako tayari kabisa kukusikiliza huyu Marystella ni nani na anafanya nini katika utume wa uimbaji.
Ndiyo.
Lakini kabla tujampa mtazamaji wetu historia yako, basi tufungue kwa sala. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele amina.
Bikira Maria, msaada wa daima.
Utuombee,
Mtakatifu Cecilia, somo wa waimbaji wote, watakatifu wote wa Mungu.
utuombee, utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Karibu sana Marystella, karibu tena.
Asante,
Sasa tupate kufahamu historia iliyojificha, kitu ambacho hatujui kuhusu Marystella. Ni nani? Anatokea wapi? Alizaliwa wapi? Majiundo yake ya kimasomo. Baadaye tutaingia katika majiundo ya kimuziki ambayo ndiyo chanzo hasa cha kukuita hapa Jugo Media. Karibu.
asante. Mimi ni mzaliwa wa Shinyanga, Shinyanga mjini pale pale, na nimeanza elimu yangu ya msingi mwaka 2008 mpaka 2014 nikamaliza elimu ya msingi. Na kidato cha kwanza mpaka cha nne nimeanza mwaka 2015 mpaka mwaka 2018 nikiwa huko Shinyanga.
Shinyanga huko. Wewe ni Msukuma.
Ndio.
Wasukuma mli wachangamfu. Ehe.
Basi baada ya hapo sikwenda advance, nikawa nimepangiwa chuo moja kwa moja. Kwa hiyo wakawa wamenipangia chuo cha utumishi wa umma Magogoni.
Au kule Ikulu. Au ukawa pembeni ya Mama Samia pale. Hongera sana.
Asante.
Kuanzia mwaka gani huo?
2019. Kwa hiyo nimesoma 2019 mpaka mwaka 2020. Nimesoma kwa ngazi ya cheti.
Ndio.
Diploma nikaanza mwaka 2021 mpaka 2023.
Hapo hapo Magogoni. Hapo hapo Ikulu. Unaonana na Tausi. Ana kwa ana na Tausi wa Ikulu.
Kweli wapo. Kwa hiyo ndo nikawa huo mwaka 2023 niliugua kidogo.
Oh.
Kwa hiyo semesta moja sikumaliza. Kwa wenzangu walivyokuwa wanamalizia ile semesta ya mwisho, mimi nikawa bado naumwa. Kwa hiyo ikanilazimu mwaka 2024 kwenye mwezi wa tatu ndo nikawa nimeanza sasa ile semesta ya mwisho.
Okay.
Kwa hiyo mwezi wa saba kama sikosei ndo nikawa nimemaliza
Mwezi wa 7 mwaka huu.
mwaka jana.
Mwaka jana. Okay, diploma. Hongera sana.
Kamaliza diploma sana.
Wewe unaendelea bado lakini?
Natamani niendelee.
Si utaendelea?
Natamani pesa nipate, lakini pia natamani nisome vyote natamani.
Okay. Hongera sana. Na pole kwa kuugua wakati ukiendelea na masomo.
Asante. Asante.
Haikuathiri sana lakini okay, hongera sana.
Hapana.
Sasa tuingie tujikite katika historia ya kimuziki. Ni wapi ulipoanzia maisha yako ya kimuziki mpaka hivi ambapo unaendelea kufanya vizuri kabisa katika utume huu wa uimbaji?
Maisha ya muziki nimeanzia kwa Dar es Salaam. Mimi nadhani nimefuata kwa mama. Mama alikuwa anapenda sana kuimba.
Oh.
Kwa hiyo akienda zoezi na mimi nilikuwa namfuata.
Mama Marystella.
Nikajikuta sasa ninapenda. Tena nimefika pale Kigamboni nikakutana na kwaya ya Mtakatifu Alois Gonzaga. Kwa hiyo nilivyosali kwa mara ya kwanza, nilivutiwa kwa kweli
Na uimbaji wao, ndio.
Sikuwahi kuimba mahali. Na wala nilikuwa sijui hata wanaimbaje.
Kabla hujaja jijini. Ila kule mkoani kule unaenda mama tu, wewe unacheza, yeye anaendelea kuimba, unacheza.
Lakini nilikuwa mdogo sana.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilivyokuja pale Kigamboni nikaona ile kwaya wanaimba vizuri. Nikamuomba Mwalimu Domi. Nikamuomba anisaidie. Niimbe na mimi kama wanavyoimba kina Jackie.
Ah, ukataka. Kwa hiyo lengo hasa lilikuwa tu kuimba, lakini unataka uimbe kama anavyoimba Jackie.
Yaani kwa mara ya kwanza nasali nilimuona anaimba Zaburi. Sikuwahi kusikia sauti mahali.
We, tangu umezaliwa sauti ya Jackie. Ah, bwana Jackie.
Kwa hiyo nikaongea na Mwalimu Domi. Akaniambia, akanitajia muda wa mazoezi. Ila nilimueleza kwamba sijui kuimba. Akaniambia sawa. Sijui kwa mwaka 2020 hapo nadhani. Akaniambia usijali utaimba. Sawa. Kweli nikaenda, kuna muda yani vipindi vyangu vilikuwa vinaanza saa 8 mchana mpaka saa 2 usiku.
Maana hapo kuna kamda kama mazoezi katikati kameshapita.
Kwa hiyo nilikuwa natoroka kwenye vipindi.
Oh, ili tu kaimbe.
Nikaimbe. Nilipofika nikawaona kweli kina Jackie, nilifurahi sana. Hata yeye mwenyewe nilimwambia. Napenda unavyoimba, naomba unifundishe. Akaniambia sawa. Kwa akawa ananifundisha. Yaani aliniambia nikiwa zoezi jitahidi ukae pembeni yangu.
Ah, yaani alikuwa karibu yake ili uendelee kupata yale madini ambayo unayahitaji.
Kweli nikawa nafanya hivyo. Na bahati nzuri mimi nimejiunga kwaya, nikajikuta wanajiandaa kwenda kwenye tamasha.
La Yesu ni Mwema. Ah, okay.
Kwa hiyo sasa nilikuwa naogopa. Sijai kusimama mbele za watu kuimba. Sijui, ila alinifundisha, hakusita. Alinifundisha japo nilikuwa namsumbua sana. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Process Faida.
Faida, yes, yule conductor mahiri yule alikuwa na conduct ka kwa moja kalitembea tembea sana.
Sasa nikiwa naimba ananiambia unaimba taarabu. Ananiambia unaimba taarabu wewe. Nilikuwa naumia nasema Mungu wangu nitajua lini kuimba. Kwa hiyo nikawa namlazimisha Jackie hivyo hivyo nambembeleza. Sasa kuna kipindi akaondoka. Akaenda Moshi. Iliniwia vigumu kujifunza zaidi kwa sababu nimeshazoea kukaa naye pembeni ananifundisha. Kwa hiyo akawa ananitumia voice note. Nikawa najifunza kwa njia ya simu. Nikapangwa kuimba Zaburi, akawa ananitumia tuni kwenye simu najifunza. Mpaka nikajua ni kwa nguvu zao pamoja na walimu wale.
Pamoja na walimu kwa kushirikiana pamoja.
Kwa hivyo hivyo nikawa naendelea kujifunza, sikukata tamaa. Kuna siku tu niliimba Zaburi, niliimba vizuri. Sasa nilijua labda nikiimba hivyo ndo itakuwa yani ndo itakuwa ndo mwisho wangu hapo, yani nitaimba tu Zaburi mara moja, nitawachia na wengine watakuwa wanafanya je wanaimba, lakini mwalimu aliendelea kunipa nafasi ya kuendelea kuimba Zaburi ili kusudi nikomae.
Wakati huo Jackie ameshaondoka, hajarudi bado.
Ameenda Moshi. Nikawa najitahidi tu hivyo hivyo naimba. Sikuwahi kuwaangusha kwa kweli walimu wangu, kina Mashamba, kina Poli, kina Domi. Kwa hiyo ndio hivyo nikawa naendelea kujifunza mpaka dakika hii.
Mpaka ulipofikia hapa. Hongera sana.
Asante.
Ilikuchukua ni muda gani kufahamu sasa baada ya kuanza majiundo kutoka kwa Jacqueline mpaka ukapewa ile nafasi sasa kwenda nenda kaimba wimbo wa katikati? Ilichukua muda gani?
Ilichukua kama miezi 3.
Ukawa umeshafahamu kabisa. Na wakati huo umepewa ile nafasi, Jackie hapo hayupo, ambaye ndio tuseme alikuwa kama ni mwalimu wako mkuu.
Alikuwepo kwa mara ya kwanza.
Wakati unaimba wimbo wa katikati.
Tena yeye mwenyewe ndo alisema mpeni Marystella aimbe. Kwa sababu Yesu ananiona, ananifundisha.
Anajua ile nini progress yako inaendaje.
Akasema mpeni Marystella. Nikamwambia Jackie siwezi, mimi naogopa. Unaweza kaenda pale mbele ukasahau kila kitu.
Ndiyo.
Akaniambia hapana, unaweza. Wewe mtangulize Mungu.
Ukaimbe.
Mm.
Nikamwambia tu sawa. Kwa kweli kwa mara ya kwanza ile siku ya kwanza naimba, nilikuwa naona sijui aje.
Mm.
Yaani nilikuwa naogopa.
Mm.
Nimesimama naona watu wote wananiangalia.
Wote wanakuangalia, kumbe watu wanaendelea na shughuli zao tu. Unaona kama wote wako macho yako kwako. Mhm. Hiyo ilikupa uoga kiasi gani au ilikupa nguvu kiasi gani ya kupambana pale ukiwa pale mbele sasa?
Lakini kwa kweli kwa siku ile niliogopa, sikutamani kuendelea.
Mm. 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 Ukutamani kuendelea. Ila uliimba vizuri.
Yaani niliimba vizuri ila nilikuwa natetemeka sana.
Eh.
Yaani mpaka namaliza natetemeka.
Na hiyo kutetemeka kwako mpaka watu wanajua kwamba dada anatetemeka. Yaani ni kule kutetemeka kwa wazi au tu moyoni.
Unajua kwenye ile mimbari ilikuwa ni ndefu.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo miguu yangu inavyocheza hivi hawaoni.
Hawaoni.
Wenyewe unaona naimba hivi lakini najua mwenyewe.
Lakini wewe unajua hali yako
Yaani kwa kweli nisema Mungu wangu basi inatosha.
Mm.
Mpaka nije nizoee sijui ni kitu yani ni lini, lakini nilimwambia Jackie basi mimi Zaburi siimbi tena.
Mm. Mm. Wimbi tena.
Akaniambia hapana, ukiendelea kuimba ndo utazidi kuwa utazidi kuwa na confidence.
Eh. Mm. Kuimarika zaidi. Mm.
Basi nikawa nafuata ushauri wake.
Mm.
Nikikosea ananiambia umekosea.
Mm.
Kuna nyimbo sijui nimekutana na klasiki, nilikuwa sijaikutana nazo mahali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zilikuwa zinanipa ugumu kwa kweli kujifunza, kujua si wenzako wanaingia hapa hivyo.
Mm. Hongera sana Marystella.
Asante.
Tukumbuke kwamba kwenye vyuo vyetu kuna zile kwaya za TMCS ambazo zipo kwa ajili ya kupamba maadhimisho pale chuoni.
Ndio.
Baada ya kuja wewe chuo, haukukuta kuna kwaya ya TMCS pale?
Hapana.
Hakukuwepo?
TMCS hakukuwa na kwaya.
Ah.
Wamekuja kuunda kwaya.
Mm.
Mimi ndio hicho kipindi hicho naumwa sasa.
Mm.
Lakini watu walikuwa wachache sana. Kwa sababu kungekuwa kuna msingi wa kwaya tangu mwanzo, wangekuwa na kwaya nzuri tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu pale chuo wana kwaya ya chuo, wale wanaoimbaga serikalini.
Mm.
Watu wengi ndio wameegemea kule.
Ah, ile kwaya ya chuo. Okay.
Sasa kwaya ya TMCS kabisa hakukuwa na kwaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa viongozi walivyochaguliwa wakaunda. Maana kuna wengine tulikuwa tunasali nao Kigamboni.
Mm.
Walivyoona naimba wakasema kwa nini tusianzishe kwaya?
Mm.
Basi tukawa tumeanzisha hivyo, japo mimi kuna muda nilikuwa nahudhuria kwa sababu ya hali yangu.
Ah, ya afya. Mm.
Kuna muda sihudhurii na kuna muda kabisa niliondoka nikaenda mkoani.
Mm. Ah, ukaacha masomo. Ikabidi usitishe.
Ndio hicho kipindi cha
Ah, okay, okay. Pole sana.
Kwa hivyo wakawa wanaendelea japo kwa kusita sita, hakukuwa na mwalimu.
Mm.
Walimu ni hao walikuwa tunatumia kina Mashamba, unakuta
Ah, wa kutoka kwaya ya Kigamboni. Walikuwa wanakuja kuwafundisha hapo chuo.
walikuwa wanakuja kutufundisha, japo ilikuwa ni mara chache kwa sababu na wenyewe wana ratiba zao.
Mm. Mm.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Na pole kwa changamoto kadhaa ambazo umepitia hasa hii ya kuumwa. Sasa turudi pale Kigamboni ulipopewa ile nafasi ya kuimba wimbo wa katikati.
Asante.
Baada ya kutoka pale, komenti za waimbaji wenzio, ukiachana na hii ya Jackie ambayo alikwambia umefanya vizuri, wale wengine zilikuwa ni zipi?
Zilikuwa ni nzuri kwa kweli, ndio.
Mm.
Kwa sababu yani tangu nimeambiwa utaimba Zaburi, yani nilikuwa nasali tu.
Mm. Mm.
Mimi ni mtu wa kusali, Mungu naomba unisaidie.
Mm.
Yani nilikuwa naogopa.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nasali sana.
Oh, Mungu nisaidie nisichomoe betri.
Naona hadi Mungu alisikia kilio changu. Nadhani pale niliimba tu kwa nguvu za Mungu.
Mm.
Kwa sababu nilimtanguliza yeye, hakutaka kuaibika.
Mm. Unafikiri ni kwa nini sasa wewe ulisema kwamba mimi siimbi tena, wakati huo na wewe umejiona umeimba vizuri, hata mwalimu wako comment yake imesema kwamba umeimba vizuri, lakini ukasema mimi siimbi tena. Unafikiri ni nini?
Uoga. Nilikuwa naogopa sana.
Ulishikilia huo msimamo au kuna wakati ukasema basi bana, nimeshakuwa sasa nina confidence niendelee?
Confidence wamenipa hao walimu pamoja na Jackie.
Mhm. Mm.
Yaani nilikuwa nimeshasema jamani, mimi mpeni mtu mwingine.
Mimi basi tena.
Kama kurekodi tu, kurekodi si hamna mtu ananiona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo narekodi tu, video inakuja inatolea.
Mm. Mm.
Kusimama pale mbele unaimba ndio kitu nilichokuwa naogopa sana.
Mm. Na ni kweli hujawahi simama tena tangu siku ile?
Hapana, tena ndo walinipanga mfululizo.
We, yani wao wakasema sasa wewe umesema tusikupange. Sasa utaona. Ehe, na vipi mwendelezo wake ulikuwa ni upi sasa baada ya kupangwa tena?
Kwa kweli nilikuja kuzoea na nikaona tu ni kawaida.
Mm. Mm.
Unakuta labda siku nyingine kuna mtu alipangwa kuimba Zaburi, bahati mbaya hajatokea kanisani.
Mm. Wewe ndo kama kilaka sasa.
Yaani unaambiwa tu Marystella, nenda kaimbe.
Eh. Hata kama ulikuwa hujafanya mazoezi.
Ndio.
Maanake ile music melody lazima iwe imekaa kichwani kwamba ikitokea tu emergency mimi naingia na naimba hii tune kutokana na kiitikio hiki.
Ndio.
Na ukawa unafanikiwa vizuri.
Nikawa nafanikiwa vizuri.
Hongera sana. Na hivi sasa unajisikiaje sasa katika hiyo level ambayo umefikia sasa?
Asante. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana kunifikisha hapa. Ndio.
Kwa hiyo nikisema hapa tuna misa sasa hivi saa 7 hapo ndani, tuende kwa wimbo katikati.
Naenda kuimba vizuri kabisa.
Eh?
Naenda kuimba.
Kwa ikitokea labda siku zile misa zile za ukwakata jimbo za Jumatatu ya Pasaka, hata tukupe nafasi kama Marystella ndio unapewa jukumu la kwenda kuimba mbele ya wanakwaya karibu 5,000 wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Naimba bila shida.
Vizuri. Kwa confidence umesha gain tuseme sasa.
Vizuri.
Hongera sana Mary.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Mimi nimekufahamu Mary, inawezekana watu wengi sana hawajui. Hata mimi nilikuwa sijui, nimejua tu hivi karibuni. Kuna ule wimbo wa Niimbe Vipi wa Ben Ntulama na mdogo wake Ibra. Ile niimbe vipi nikusifu Mungu Mwenyezi. Watu wengi ukiwa na mimi nilikuwa nafikiri ile solo ameimba ni Jackie. Lakini baadaye nikaja kuambiwa sio Jackie, kuna dada mmoja hivi, ikabidi mtafute Mashamba sasa nijue Mashamba ni nani ambaye ulimwambia imbe hii solo. Maana ni solo ambayo imetulia, ni solo nzuri, nzuri kabisa. Kwanza nikupe hongera. Hongera.
Asante sana.
Vipi ulipokeaje sasa ule wito wa Mwalimu Mashamba kwamba bwana wewe ndio unapaswa kuimba hii solo?
Kwa kweli nilipokea vizuri. Sababu Mwalimu Mashamba ni mtu ambaye anatuamini sana. Kwa hiyo kama Jackie hayupo, wana Kaki Media.
Anawaamini wakina nani? Awe ni mmoja wa group la Kaki, okay?
Kwa hiyo ikitokea labda ameitwa Jackie aimbe, anasema sipo, mpigie Marystella. Na nyimbo nyingi mno nimeimba ambazo alitakiwa kuimba Jackie. Hata wewe niimbe vipi?
Alipaswa aimbe Jackie.
Alipaswa aimbe Jackie.
Kwa bahati mbaya hakuwepo.
Alikuwepo, lakini unajua Jackie ni mtu ambaye anapenda kuona mafanikio ya mtu.
Ya mtu mwingine. Safi kabisa.
Anapenda sana kuona mtu akiendelea, akiendelea, yani hivyo akifanikiwa.
Oh. Akipiga hatua.
Yeah. Kwa hiyo alinipigia simu akaniambia Marystella nenda kaimbe.
Oh, I see.
Kwa hiyo nikawa nimeenda, nimefika nikamkuta mwalimu Ben Ntulama pamoja na Mashamba.
Pale Kaki.
Kaniambia Jackie hayupo, naomba tusaidie kuimba hichi kipande. Basi nikawa nimeimba.
Hongera sana.
Asante.
Kabla sijakupa wewe hongera zako, nimpe maua yake Jackie. Jackie, popote pale ulipo unapoendelea kututazama, kwa kweli tunakupongeza, tunakupongeza na tunakushukuru kwa kuendelea kuwa sehemu ya kuibua vipaji vya uimbaji, hasa kwa dada yetu Marystella. Unajua katika zama hizi ni wachache sana wenye mioyo hiyo.
Kabisa.
Wengi wetu tunasema mimi, nifanye mimi, ikitokea fursa nifanye mimi, nifanye mimi. Lakini Jackie umeona kwamba uimbaji sio kisiwa kwamba ujifungie tu wewe tu na kasehemu kako ukaona kila kitu ufanye wewe. Hongera sana kwa namna ambavyo unaendelea kusapoti vijana na kusapoti masoloisti wengine ambao wanaendelea kuchipuka kwa namna ya pekee dada Marystella. Na inawezekana bila kukunjua moyo wewe na kumruhusu aimbe, tusingemjua siku hii ya leo wala tusingemuita hapa. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimefanya tumuite hapa dada Marystella ni ule wimbo wa Niimbe Vipi. Ni wimbo ambao ni mzuri na ameutendea haki, amesolo vizuri kabisa. Jackie, endelea kuwa na moyo huo huo, na ni darasa pia kwa masoloisti wengine na walimu wengine wa kwaya. Tusifanye uimbaji uwe kama kisiwa, kama sehemu yetu peke yetu, bali tufanye uwe sehemu ya wote, na wote tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu anatujalia. Hongera Jackie, na tunakupongeza sana. Hongera na wewe Marystella. Umepewa nafasi lakini umeona uitumie vizuri kabisa, na kwa kweli kutoka moyoni mimi nakupongeza na nakupongeza sana, kwa sababu sikuweza kutegemea kwamba aliyeimba kile kitu ni soloist ambaye ni upcoming, ni yule ambaye soloist chipukizi anakuja.
Asante.
Mimi nilijuaga ni Jackie. Nafikiri hata sauti zinafanana fanana, bila shaka ni kwa sababu ni mwalimu wako.
Ndio.
Hongera sana. Kwa hiyo ukaimba pale na ukamaliza vizuri kabisa.
Asante. Ndio.
Comment sasa kabla ile wimbo haujatoka, wale walimu ambao wamekushuhudia pale umeimba, comment zao zilikuwa ni zipi? Wakina Ntulama, Maxi na wengine waliokuwepo.
Walifurahi. Kaniambia hongera, umeimba vizuri. Wimbo umetrendi, tunakupa pongezi, usiishie hapa. Unapopewa nafasi ya kuimba itumie vizuri.
Itumie vizuri. Ama kwa hakika uliitumia vizuri.
Ndio.
Sasa mimi naomba tuimbe kidogo. Tuimbe kidogo. Mimi nitakuimbia kile kipande kinapoanza. Nitayatangaza matendo yako Mungu, alafu wewe utanipa hiyo solo.
Haya, sawa.
Nitayatangaza matendo yako Mungu, Watu wajue ya kuwa wewe ni Mungu.
Nitayasimulia
matendo yako mema, e Mungu wangu. Matendo yako mema watu watambue ya kuwa wewe ni Mungu mwenye huruma na haki kwa watu wote.
Nitayasimulia
matendo yako mema, e Mungu wangu. Matendo yako mema watu watambue ya kuwa wewe ni Mungu mwenye huruma na haki kwa watu wote. Napandisha kidogo. Nitayatangaza matendo yako Mungu, watu wajue ya kuwa wewe ni mwema.
Nitayasimulia
matendo yako mema, e Mungu wangu. Matendo yako mema watu watambue ya kuwa wewe ni Mungu mwenye huruma na haki kwa watu wote.
Nitayasimulia
matendo yako mema, e Mungu wangu. Matendo yako mema watu watambue ya kuwa wewe ni Mungu mwenye huruma na haki kwa watu wote.
Nitayasimulia
matendo yako mema, e Mungu wangu. Matendo yako mema watu watambue ya kuwa wewe ni Mungu mwenye huruma na haki kwa watu wote. Hongera Marystella.
Asante.
Hongera sana, hongera, mimi nakupongeza sana. Huu ni wimbo miongoni mwa wimbo ambao nazipenda sana.
Ndiyo.
Na kama hujui, ile kwaya iliyoimba huo wimbo ni kwaya ya nyumbani, sehemu ambapo nimezaliwa mimi. Yaani baada ya kuacha utumishi wa altari, ile ndio kwaya ambayo nilijiunga kuimba.
Hongera.
Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo yani umekuwa ni kama ka sehemu fulani hivi ka historia ya maisha yangu ya kimuziki ulipoanzia.
Ndiyo.
Kwa bahati nzuri na wewe umepenyeza pale pale umeingia. Hongera sana.
Asante.
Sasa tupate kufahamu kwa namna ya pekee kabisa mama ambaye tuseme alikuwa ndo pengine chanzo cha wewe kuingia katika utume wa uimbaji, kwa sababu umesema ulikuwa unaenda naye zoezi, kwa sababu yeye ni mwanakwaya pia. Kwa hivi sasa anajivunia vipi mafanikio ulionayo?
Kwa kweli mama anajivunia. Anajivunia sana. Yaani kila siku anasema mwanangu, namshukuru sana Mungu kwa ajili yako.
Kwa ajili yako.
Lakini anaponishukuru na mimi namshukuru pia.
Kwa malezi.
Namwambia pengine wewe ungekuwa huimbi, mimi nisingejua kuimba.
Kabisa.
Sababu yale mazoea yale, naenda nasikiliza wanavyoimba. Kuna muda hadi nikawa naimba japo sielewi. Maana nilikuwa mdogo.
Mama mpaka sasa anaimba kwaya?
Hapana, alishaacha.
Alishaacha. Kwa nini tena jamani mama ameacha kuimba kwaya? Majukumu.
Majukumu.
Ukirudi nyumbani kule Shinyanga, eneo lile ambalo umezaliwa, ambalo mama alikuwa anaimba na kuishi, anaishi hapo. Huwa unaimba kwaya ukirudi kule?
Ndio.
Kwaya ile ambayo alikuwa anaimba mama?
Hapana.
Kwaya nyingine. Sasa wao mapokeo yao kwa mara ya kwanza wanakuona yalikuwa ni yapi? Ulitoka kule sio mwimbaji wala hauna jina kama ulivyo sasa. Lakini sasa hivi wanakusikia unaimba Gonzaga Kigamboni na unapewa nafasi za kusolo, kurekodi, na ukienda pale wanaona ni mtu wa tofauti, sauti imekuwa ni nzuri kabisa. Mapokeo yao ni yapi?
Kwa mara ya kwanza kwa wanakwaya
Kwa wanakwaya
hayakuwa mapokeo mazuri.
Hayakuwa mapokeo mazuri tena.
Hayakuwa mapokeo mazuri.
Hiyo ilikuwaje tena?
Kwa sababu
Hebu tupe hapo siri tena. Kwa sababu sio naona kama ni mafanikio.
ni kweli. Walikuwa wanaelewa kile ambacho nimekifanya. Maana niliimba tu mara moja kanisani.
Kule.
Kwa vile nilivyoimba ndo nikaona sasa reaction za watu. Waumini Waumini wengi, hata mimi kipindi sijaanza kuimba, nilikuwa yaani natamani nione watu wanaimba vizuri. Kwa hiyo sasa kilichotokea, mimi nikaenda pale kwenye madhabahu nikaimba zaburi.
Zaburi.
Waumini walipiga makofi. Yaani mimi mwenyewe nilishangaa si kwa nini walipiga makofi. Labda tu ni
Yaani ni kwenye zaburi lakini walipiga makofi.
Walipiga makofi.
Kitu ambacho sio cha kawaida kabisa kabisa kabisa. Tumezoea baada ya wimbo wa shukurani na nini na nini pale ukishaisha, lakini kwenye zaburi, unajua zaburi ni kama somo Lakini walishindwa kujizuia wakapiga makofi.
Yeah.
Maana kuna kitu ulifanya cha tofauti.
Kweli.
Sasa ikawaje ndugu zetu tena wanakwaya tena wakachomoa betri?
Wanakwaya baadhi. Yaani kuna watu walihisi nimekuja kuharibu utaratibu.
Oh, na sio utaratibu kuharibu ka ufalme kao pengine ambao wao walihisi wameshajijengea.
Ehe. Ndio. Wao wameshazoea mabeti wanaimba sauti ya kwanza na ya pili au sauti zote.
Ah. Wanapita pale mbele au kuko kwenye mabenchi.
Wanaimba. Sasa mimi ndo nikawa mtu wa kwanza kwenda kuimba pale mbele. Sasa ni baadhi yao walichukia. Kwa nini? Tumeshazoea sisi tunaimba, huu utaratibu wa mtu kwenda pale mbele kuimba, nani kauleta?
Umetoka wapi?
Ni huyu huyu binti.
Ni mambo yakawa mengi maskini, pole.
Mambo yakawa mengi. Lakini waliokuwa wananielewa walijaribu kuwaelewesha. Kwa sababu kule kwaya hazijaendelea sana kama huku. Na namshukuru Mungu nimekuja kujua kuimba huku. Kwa hiyo hata nilivyorudi wanavyoimba nikawa naona kabisa ni wanaimba kama tuna utofauti.
Kuna namna bado.
Mimi nikiimba nimeshazoea, nimefundishwa na vibrato nikawa naimba. Sasa wanaona vipi mbona na
Aona kama mbona tena anaharibu mfumo.
Kwa mpaka kuja kunielewa kwamba huyu anachokifanya ni hiki. Baadhi yao iliwachukua muda.
Ilichukua muda.
Lakini unakuta wale watu ambao wanauelewa na muziki, hasa walimu ndio walikuwa wananielewa vizuri. Kwa hiyo kuna muda mimi sio mwalimu wa kwaya wala sijui nota, lakini nijikuta naanza kuwafundisha sasa kuimba.
Of course.
Kama kuna nyimbo najua nawaelekeza, lakini pia muda wa zoezi labda kama mwalimu hajafika wananiambia tuelekeze sasa, lakini hapo tayari nishatumia muda. Tumia muda sana mpaka kuja wakawa wamenielewa hivyo.
Kwa wale ambao walikuwa hawajakuelewa kabisa, wale ambao waliona kama wewe kwenda kuimba pale wimbo wa katikati ni kama unaharibu mfumo, ilifika mahali pia wakakuelewa.
Walinielewa, lakini walinielewa baada ya kuhani kuongea.
Ah, yaani kwamba hayo mambo yalimfikia mpaka kuhani.
Sasa si aliona reaction.
Ah, kwa hiyo ikabidi ndo ajitokeze sasa aseme wazi kwamba jamani, tunapaswa kuishi kwa upendo.
Alisema akasema jamani, tusapoti kile mwenzetu kitu anafanya. Unapomuona anaimba vizuri, msapoti, mpongeze.
Mpongeze.
Tena ndo mnatakiwa muunde bondi nzuri. Uwe naye
Ili muweze kuambukizana hicho kilicho kizuri.
hivyo. Sasa tangu wameongea hivyo, watu sasa ndo nikaanza kuona wanakuwa wapole, Marystella, mpaka wao wenyewe kama siku sipo wananipigia simu, njoo.
Wanabadilika.
Maana tangu nimemaliza chuo nilienda nyumbani. Kwa hiyo nimekaa mpaka mwezi wa ngapi huu? Wa 10 ndo nimekuja huku.
Ah, kwa hiyo kipindi kile tunawasiliana ulikuwa umeenda ni kitambo sana hupo nyumbani.
Ndio.
We.
Nimeenda mwaka jana mwezi wa 11 kama sikosei.
Ah, tangu mwaka jana? Ni kitambo, karibia mwaka. Aisee, hongera sana. Na pole kwa changamoto.
Asante.
Jamani wanakwaya tupendane jamani, tupendane wanakwaya. Tuna shida gani? Kama mwenzio anafanya kitu kizuri ambacho ni kizuri kwa manufaa ya kwaya, tusapotiane, tupendane jamani, tutiane moyo. Pale ambapo mwenzetu anakata tamaa, tuinuane, tutiane moyo. Sio mtu anakuja ana kipaji, baada ya kumsupport unamdidimiza tena jamani. Tunakuwa tena wote tunaenda chini tena jamani, kwa sababu mtu anapokuwa na kipaji kwenye kwaya ni kwa faida ya kwaya zetu, sio kwa faida yake yeye. Naye ni kwa faida yake pia, lakini kwaya pia inapata faida. Kwa hiyo tuinuane, tusapotiane. Mtu akifanya kitu kizuri tusimkatishe tamaa. Pale alipo ajione kwamba ni sehemu ya yeye kukua, sio kwenda kudidimia chini tena. Wanakwaya ndugu zanguni, tupendane, tupendane. Huu ndio ujumbe wangu kwenu. Hongera Marystella, hongera.
Asante.
Lakini pamoja na hizo changamoto zote hukukata tamaa, uliendelea kupambana kuhakikisha kwamba unaendelea kufanya vizuri utume wa uimbaji.
Ndio.
Sasa ukiwa pale Gonzaga, nafikiri ndio kwaya pekee ambayo imekufundisha muziki na bado uko pale. Na sidhani kama una mpango wa kuondoka. Hongera sana. Hongera sana.
Asante.
Walianza kukupa nafasi ya kurekodi?
Ndio mwalimu.
Kuna kazi yoyote ambayo umefanya ukiwa pale?
Ndio. Nimefanya lakini ni ya kikundi kama nilivyosema, Cha Kaki Media.
Ya kikundi. Ah, okay. Chakaki Media. Ni wimbo ambao mlirekodi kama kikundi na wakina Jackie.
Ndio.
Wimbo gani huo?
Unaitwa E Bwana Ulimwengu Wote.
Ah, ulikuwa ni wa Dominica.
So huo Mungu wangu, mbona nimesahau.
Ni kitambo kitambo kidogo eh?
Ni wimbo fulani umepoa poa kidogo.
Ah, okay. Okay, sasa turudi kwenye swala la msingi. Kwa mara ya kwanza umesema umepita pale mbele kusolo, ulitetemeka sana. Tetemeka sana. Kwa mara ya kwanza unapewa nafasi sasa kwamba utaenda kurekodi studio na wewe ndio pengine utaimba solo au utaimba shairi ukiwa peke yako. Ulijisikiaje moyoni? Ulikuwa na hofu kama ile ya wimbo katikati au uliona kabisa hii inatoboa?
Nilikuwa na wasiwasi. Ile hofu ilikuwa imeshaanza kutoka, lakini wasiwasi uko umebaki.
Kwa sababu ni studio kwa mara ya kwanza.
Nikasema Mungu wangu, nitaweza kweli kuimba kama wakina fulani?
Lakini wakati huo ulikuwa umeshawahi kurekodi tu kawaida na kwaya.
Hapana.
Yaani ina maana wewe kwa mara ya kwanza unaenda studio ulienda kuimba kama solo. Ah.
Ndio.
Ehe, vipi sasa kule ilikuwaje?
Nilipofika, Mwalimu Mashamba aliniambia tulia, shusha pumzi, kuwa na amani, utaimba vizuri. Ukianza kuogopa utaharibu. Kwa hiyo kweli nikatulia, wakanipa na maji nikanywa.
Ah. Ukapewa na maji wa.
Nikashusha kwanza pumzi. Baadaye sasa ndo akanielekeza utaimba hivi na hivi. Nimeukumbuka ule wimbo, uwe kwangu mwamba wa nguvu.
Upi?
Unaimbwa uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa.
Ah, wimbo wa mwanzo ulikuwa wimbo wa mwanzo Dominika fulani.
Lakini mimi niliimba tu solo.
Mashairi. Ah, okay, okay. Hongera sana. Na wewe sasa baada ya ile output, ile kazi sasa kutoka kuisikiliza, wewe ulijionaje kwamba hapa nimefanya vizuri? Achana comment za watu wengine, wewe kama wewe tathmini yako sasa. Kwa sababu ukiimba wimbo katikati hauwezi ukajisikia tena, labda kama kuna mtu amekurekodi. Ukiimba pale imeisha, lakini ile ukisha rekodi maana kuna kazi itatoka kama output ya kile ambacho umekifanya. Wewe baada ya kujisikiliza sasa ulijipa tathmini gani kwamba hapa nimefanya vizuri au hapo kweli nilitetemeka jamani?
Kwa kweli. Yaani mimi mwenyewe nilishangaa, niliimba vizuri. Afu niliimba kawaida tu. Kwa sababu nilikuwa yani bado naimba. Nilikuwa bado yani sijawa mkomavu vizuri. Kwa hiyo niliimba kama kasichana kadogo.
Kama kabinti ka utoto mtakatifu.
Yaani niliimba ka sauti fulani hivi kadogo afu kamepoa.
Ka kitoto toto.
Mwalimu akaniambia hiyo hiyo.
Ah, akasema hiyo ndio nzuri. Nani Mashamba?
Akaniambia hiyo hiyo. Nikamwambia kweli, mwalimu akasema hapo umeimba vizuri. Basi nilivyoimba hicho kipande, mwalimu akaniamini. Kwa ile imani ikazidi kuongezeka. Akawa ananiita tena kama amepata nyimbo nyingine na rekodi hivyo. Mpaka sasa tukaja tukaimba wimbo mwingine wa Mwimbieni Bwana.
Mwimbieni Bwana pale pale kikundi cha Kaki. Okay. Nao ukapewa nafasi hiyo pia.
Ndio. Nikaimba na yenyewe pia nikafanya vizuri. Kwa basi imani ya mwalimu ikawa kubwa kwangu. Akaniamini, tukaendelea kufanya naye kazi pale. Mpaka nimefikia hiyo hatua ya kuimba wimbo wa Niimbe Vipi.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Sasa kuna tofauti yoyote kati ya Marystella kabla ya uimbaji na Marystella baada ya uimbaji? Ipi hiyo?
Tofauti ni kwenye muda. Kabla sijaimba, na mimi sio mtu wa starehe sana. Kwa hiyo nikiwa nikitoka chuo, naingia ndani tu, kama ni kujisomea najisomea. Ikifika muda wa kula, naenda kutafuta chakula na kula narudi ndani. Lakini baada ya kuingia sasa kwenye kwaya, najikuta yani natembea sehemu mbalimbali na muda wangu mwingi nautumia kwenye kwaya hivyo. Kwa hiyo unajikuta unajifunza vitu vingi. Kuna muda unapigiwa simu uende ukaimbe sehemu nyingine, labda studio nyingine. Lakini kabla sijaanza kuimba nilikuwa tu ni mtu wa kukaa ndani. Nasubiria tu labda kama kuna kitu cha kufanya ndo nafanya, lakini vinginevyo nilikuwa ni mtu wa ndani. Lakini baada ya kujiunga na kwaya, kwa kweli nimekuwa nikitumia muda wangu mwingi kwa ajili ya kwaya.
Na connection mbalimbali nini kupitia utume unapata, ikiwemo pengine hata hii niimbe vipi, usingekuwa karibu karibu na baadhi ya watu pengine usingepata.
Ndio. Ndio napata. Ni kweli. Singepata kweli.
Hongera sana, hongera sana Marystella.
Asante. Asante.
Kuna changamoto yoyote ambayo ushawahi kukutana nayo kwenye utume, kuanzia majiundo au utume kwa ujumla wa uimbaji, ambayo ikataka kukukatisha tamaa?
Changamoto zipo. Kama unavyojua kwaya zetu lazima ziwe zina changamoto. Unakuta labda unajua huwezi kukubalika kila sehemu.
Sure.
Ya, hata hapo kwenye hiyo kwaya Gonzaga unakuta hukubaliki na kila mtu.
Yes, yes. Ndo maisha yetu yalivyo.
Ya, kwa hiyo sasa kuna muda unakuwa unasikia vitu vingine viko tofauti. Kuna muda vilikuwa hadi vikawa vikubwa. Wakataka hadi yani vifahamike hadi kwenye uongozi wa kanisa.
Oh.
Sasa nikaona ni hatua mbaya.
Vinavyohusiana na wewe.
Nikasema bora nisimame kidogo. Nipishe ya mambo kwanza yapite, yakishatulia nitarudi. Na kweli nilikaa karibu mwezi mzima. Nikawa siimbi, baadaye viongozi wakaja, wakanishauri, Jackie pia na yeye nguvu yake ilitumika pale. Akaniambia mdogo wangu umekuja kumwimbia Mungu, sio kumwimbia mtu. Kwa hiyo wewe rudi ukaimbe. Nikamwambia ila sitakuwa na amani. Akasema amani utaipata. Anayekupa amani sio binadamu.
Sio binadamu, sure.
Nikarudi, kaimba basi. Nikajikuta ni mzoefu sasa. Ukikutana na changamoto hii unajua namna ya kuiepa.
Namna hongera sana.
Asante.
Ukawa mkomavu sasa. Ndo maisha unakuwa. Na moja kati ya viashiria vinavyoonyesha mtu anakuwa ni kukabiliana na changamoto ambazo anakutana nazo.
Yeah.
Waswahili wanasema changamoto huwa hazikimbiwi, zinatatuliwa.
Natatuliwa.
Kwa sababu hakuna sehemu ambako hakuna changamoto.
Ni kweli.
Utaikimbia katika utume wa uimbaji, utaikuta katika mtaa ambao unauishi. Utakimbia mtaani, utakuta eneo lako la kazi. Yaani huwa hazikimbiwi. Kwa hiyo ukikutana nayo, unatafuta tu namna ya kusolve ili maisha yaendelee.
Ni kweli. Yaendelee.
Kwa sasa hivi unaendelea vizuri, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana.
Hongera sana.
Asante.
Tunajua kwa masoloisti wengi sana ambao wanafanya vizuri, tofauti na Jackie ambaye yeye unamtambua kama mwalimu wako na role model wako wa kwanza kabisa aliyekuvutia kuingia katika utume wa uimbaji. Tunaweza kusema ni mtu ambaye ameweka katika historia, ndio mwanzo wa historia yako ya uimbaji. Sasa tofauti na yeye, wako masoloisti wengi sana ambao wanafanya vizuri sana ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Sasa tufahamu, unavutiwa na nani mwingine zaidi tofauti na Jackie ambaye unatamani uendelee kufanya kama yeye?
Wapo wengi kwa kweli. Na mimi na tabia ya kufuatilia masoloisti. Nawafuatilia, naona anaimbaje, kama kuna kitu naweza nikafanya anachokifanya, naiga. Lakini kama naona hapa nashindwa, basi naangalia mtu mwingine hivi. Kwa nje ya Tanzania namfuatilia sana Joan Wambura.
Joan Wambura.
Na kuna mdada mwingine simfahamu, simjui kwa jina.
Ni nje ya nchi, wa Kenya.
Ni wa Kenya huko huko. Yeah,
Ameimba wimbo gani?
nilimuona tu siku moja hivi kwenye performance.
Kwenye performance.
Yaani anaimba vizuri na ni performance. Lakini aliimba vizuri sana. Kwa hiyo
Aliperform kule kule Kenya au hapa Tanzania?
aliperform huko Kenya na huku huku Tanzania.
Jina humjui?
Nimemsahau.
Triza.
Triza naye namfuatilia pia. Na yeye Anastasia namfahamu.
Anastasia.
Kuna
Nani huyo?
nimemsahau jina.
Aya, sawa. Haina shida. Mwingine.
Kwa huku na napenda sana kumsikiliza nani yule Adventina. Adventina ana sauti nzuri sana na ana pumzi. Natamani yani niwe na pumzi kama ya kwake.
Kama yeye.
Yeah. Mwingine pia ni Suzy, Suzana Mbiki, yeah.
Suzy Mbiki.
Anaimba vizuri sana. Kuna nani mwingine? Mimi majina yananichanganya.
Majina yana Despina.
Yeah, Despina. Despina, yule sasa yani yule ndo funga kazi.
Level zingine. Nilikuwa na nani kipindi kilichopita, akaniambia, nilikuwa na Rushiana, akaniambia dada wa taifa.
Despina anaimba vizuri sana. Yaani ni mtu ambaye yani amebarikiwa, amejaliwa. Pongezi kwake. Ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Nawafuatilia wote.
Dativa wote nawafuatilia.
Dativa.
Yaani nikiona mtu anafanya vizuri, lazima nimfuatilie, naangalia anafanyaje. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Sasa wewe malengo yako ni yapi katika utume wa uimbaji na kwa namna pekee nafasi uliopo?
Malengo yangu mimi natamani nifike mbali zaidi kimuziki. Unakuta muda mwingine labda nipo huko Dar es Salaam, kuna hatua napiga. Lakini sasa kuna muda mwingine unahitajika uende mkoani. Kwa mfano nilivyoondoka nilienda kikazi. Nikasema bora nikafanye kazi kwanza. Kwa sasa unakuta kuna fursa nyingine na nilikuwa napigiwa simu nyingi sana.
Fursa za kiuimbaji.
Marystella, kuna project 1 2 3. Na naamini kabisa ningeifanya ingenitoa kimuziki. Lakini unakuta sipo, nipo mkoani na kule hamna, yani hamna uhamasishaji wa kwaya, hapana. Wenyewe wanaimba tu kanisani, wakimaliza basi. Kaimba msibani, lakini kusema kwamba kuna vitu ambavyo matamasha, sijui kuna events mbalimbali zinaweza zikamfanya mtu zikamuinua, hapana. Tofauti na huko. Kwa hiyo unajikuta unapiga hatua moja, ukienda mkoani unarudi hatua tatu nyuma. Kwa hiyo natamani nifike mbali zaidi kimuziki.
Hongera sana. Umezungumzia hapo kwamba ulikuwa mkoani ukapigiwa simu kwamba kuna fursa za kimuziki ambazo wewe umezungumzia kwamba zingekutoa kimuziki. Kuna fursa ambazo wewe unapata ambazo zinaweza zikakutoa kiuchumi. Yaani kwamba unapewa kazi alafu unaambiwa pengine kwenye hii kazi, hatusemi kazi of course, tuseme kama utume.
Fursa ambayo
Unapewa bwana, tusaidie kuimba hapa, pengine tutakuwezesha kiasi fulani kwa ajili ya kuendelea kustawisha utume wako.
Ndio.
Zipo.
Zipo. Tangu wameona ule wimbo wa Mwimbieni Bwana, wamekuwa ni watu wa kunipigia sana simu. Njoo uimbe sehemu fulani. Lakini sasa nikawa naelekezwa, naambiwa ukienda kuimba labda kama ni kwaya nyingine, kuna process 1 2 3 inabidi uzifanye. Kwa hiyo nikawa kweli nafuata ushauri kwa sababu Jackie na yeye alikuwa tayari ameshafanya hivyo vitu. Kwa hiyo alikuwa saa nyingine akipigiwa simu, labda nenda kaimbe, ananipigia simu, nenda kaimbe. Lakini fanya 1 2 3 kama walivyokuwa wanafanya kwangu. Kwa hiyo nikawa naenda, nikiimba kweli wananipatia kipato.
Oh, hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo kuna namna utume wa uimbaji unakufanya usilale njaa pia ili maisha yaendelee.
Ndio.
Kwa sababu pia lazima kuimba kunatumia nguvu, kwa hiyo unapotumia nguvu lazima upate chakula na nini, sio dhambi. Nishawahi muuliza swali hilo askofu wa Jimbo Katoliki Morogoro. Ingawa nilimuuliza kwa upande wa pili wa walimu kwamba ni sahihi walimu kupewa pesa ili watunge nyimbo wapeleke kwenye kwaya zirekodi. Akasema sio mbaya, ni kwa ajili ya kuwezesha na kusapoti utume ambao wanaufanya, kwa sababu wanafanya kitu kikubwa. Kwa hata wewe pia usiogope. Kama kuna hizo fursa zinajitokeza, usione kama nauza utume wa uimbaji kile kitu ambacho amenijalia Mungu. Hapana, hapana. Kwa hiyo wewe fanya ili mradi Mungu atukuzwe, lakini na mwanadamu aendelee kutakatifuzwa pia na aendelee kupata nguvu kupitia kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia.
Yeah.
Hongera sana.
Asante. Hata hivyo kuna kipindi chuo, unajua wewe huwezi ukawa unapata kila siku. Kuna muda unakosa.
Of course.
Sasa unasema Mungu wangu nitafanyaje? Ndio unakuta hivyo unapigiwa simu. Njoo uimbe sehemu fulani. Ukienda unapewa hela ndefu.
Of course.
Yaani unafurahi.
Maisha ya chuo ni magumu.
Yeah.
Maisha ya chuo ukienda sehemu ukapewa 20,000 unaona hapa ni kila miogo. Wanasema miogo ni chakula cha wanachuo. Unaambia 20,000 nakula miogo karibu wiki tatu, mwezi mzima nakula miogo.
Yaani nilijikuta kwa wiki unaweza ukaimba hata solo 3.
I say. Oh.
Kwa hiyo hela ya kujikimu nilikuwa napata kwa kweli kupitia kwaya.
Kupitia uimbaji.
Yeah. Kwa hata saa nyingine unamtumia hata mama.
Mama
Mama nimepata hichi, nitumie, namwambia hamna. Matunda haya inabidi tule wote.
Kweli ni kweli.
Kwa nikawa najisapoti mwenyewe, saa nyingine namsapoti na mama huko nyumbani hivyo kwa sababu tu ya utume huu.
Hongera sana.
Asante.
Umemzungumzia na mama, baba yupo?
Hapana.
Ah, alifariki. Oh, apumzike kwa amani.
Amina.
Pole.
Yes.
Pole sana. Sasa Marystella, utume wako wa uimbaji umeanzia jijini Dar es Salaam. Hiyo kiserikali, lakini kikanisa ni Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Sasa katika hicho kipindi ambacho umeanza utume wa uimbaji, Inawezekana kabisa au ni sahihi kwamba zipo nyimbo ambazo unazipenda sana tangu umeanza kufanya huo utume, kwamba jamani, wimbo fulani mimi naupenda. Ni wimbo upi ambao unaupenda sana tangu umeanza kufanya utume wa uimbaji, kwa kweli unatamani hata kila siku wewe unausikiliza?
Ndio. Yeah.
Hata kama ziko 1, 2, 3.
Nyimbo ambazo nilikuwa napenda hata kabla sijaanza kuimba.
Zipo ambazo ulikuwa unapenda kabla hujaanza kuimba eh? Ndio maana nilikwepesha hilo swali nikajua pengine huko nyuma ulikuwa ufuatilie.
Nilikuwa napenda sana. Nilikuwa napenda sana ule wimbo wa Sakramenti Kubwa.
Ipi kuna
Ni sakramenti
kubwa hiyo.
Yaani kwa kweli wakiwa wakiimba mimi nilikuwa nalia tu.
Kuna namna unakugusa.
Yaani ni wimbo ambao naupenda sana. Yaani wimbo ambao naupenda sana.
Au ulikuwa unaenda kwenye kuabudu nini ukiimbwa pale, yani unajisikia.
Yaani ulikuwa unanifanya nisikose maabudu kila Alhamisi. Kwa hiyo nikiona mbona Alhamisi haifiki? Ni yani ule wimbo ulikuwa unanigusa sana. Na nyimbo pia za kuabudu Ekaristi zinanivutia.
Ukizitaja itakuwa nzuri zaidi.
Kuna ule wimbo mwingine wa Ekaristi. Ekaristi
ni chakula bora, Yesu Kristo akaa ndani yake, atulisha atushibisha daima. Mwingine?
Mwingine ni ule
au umebase tuko ni Ekaristi.
Kuna wimbo mwingine japo ulivyotoka watu walikuwa wanasema labda haujakaa vizuri, mimi naupenda sana. Wimbo wa Mahujaji wa Matumaini. Ni wimbo ambao naupenda sana.
Haujakaa vizuri wapi? Umekaa vizuri bwana, mwenyewe naupenda.
Unajua wanakwaya.
Kwamba hujakaa vizuri.
Kama mwanakwaya anapenda masebene, hizi nyimbo nyingine hawezi akapenda. Lakini mimi nilikuwa naupenda sana.
Sio ulikuwa. Unaupenda?
Naupenda sana.
Sasa tuimbe kwa sababu tuko katika mwaka wa jubilei, mwaka wa jubilei 2025. Tuimbe basi kwa faida ya mtazamaji wetu.
Tumaini langu linawaka, wimbo wangu huu, wimbo wangu huu kufikie, chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia, chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Shairi unaolipenda kwenye huu wimbo?
Shairi la kwanza.
Mungu mpole.
Kila
Okay, twende.
Kila lugha, watu na taifa, tunapata nuru katika neno lako. Wana na mabinti wanyonge waliotawanyika, wanakusanywa kwa mwanao mpenzi.
Hongera sana, hongera sana Marystella. Kuna mwingine?
Mwingine. Mwingine naupenda sana wimbo aliotoa Jaki.
Aya. Wimbo aliotoa Jaki kwa sababu ni mwalimu wako, kwa sababu amekufundisha na kwa sababu ndio wimbo ambao una trend kwa hivi sasa. Mbless basi angalau uendelee kumpa promo.
Sawa. Tunaimba wote.
Sawa. Haina shida. Ingawa mimi sikujui vizuri lakini tutaimba. Karibu.
Nakumbuka nilikotoka, ninapokwenda, kwa baraka zako Bwana. Wewe ni uzima, wewe ni furaha, wewe kiongozi wa maisha yangu Bwana.
Nakumbuka nilikotoka, ninakokwenda, kwa baraka zako Bwana. Wewe ni uzima, wewe ni furaha, wewe kiongozi wa maisha yangu Bwana. Shairi moja.
Ni kweli Bwana wanipenda, unanipenda, hakika Bwana wanijali, unanijali kabisa.
Nakumbuka nilikotoka, ninapokwenda, kwa baraka zako Bwana. Wewe ni uzima,
wewe ni furaha, wewe kiongozi
wa maisha yangu
Bwana.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Tunakupongeza sana kwa utume ambao unaendelea kuufanya. Tunakupongeza sana kwa majitoleo, hasa majitoleo ya sauti. Wapo vijana wengi sana ambao wamejaliwa vipaji, hasa vipaji vya sauti, lakini hawavitumii kumtukuza Mungu. Lakini wewe ukaona namna pekee kabisa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi alichonijalia ni kumtumikia kupitia uimbaji wa nyimbo za kumtukuza yeye na za kumsifu Mwenyezi Mungu. Hongera sana. Hongera sana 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 sana. Tunakupongeza sana. Sasa tukiwa tunaelekea kabisa mwishoni mwa kipindi chetu cha maisha na muziki, kama kuna lolote ambalo unalo unatamani kuambia masoloisti wengine ambao wamekuzidi level, tunajua tumetofautiana level, una ujumbe gani kwao?
Ujumbe wangu kwao, tupendane. Tupendane, tusaidiane, tuambukizane kile tulicho nacho. Yeah. Mwenzako anapohitaji msaada wako, usisite kumsaidia. Wengine wanaweza kawa na sita, wanaogopa labda nikimfundisha atanizidi. Lakini hapana. Mungu amemjalia kila mtu na uwezo wake. Kwa kama uwezo wako ni wa juu, utabaki kuwa pale pale wa juu. Haijalishi mimi nitajua kuimba zaidi yako ama la. Lakini kama Mungu amekupangia wewe kuwa wa juu zaidi, Yeah, utakuwa wa juu.
utakuwa.
Kwa hiyo tupendane, tusaidiane. Na waona sana Jackie na Despina. Ni watu ambao wanatumiana sana voice note za tuni za Zaburi. Yeah, ni upendo mkubwa.
Wanasapotiana.
Kwa hiyo anaposapotiwa na mimi ananisupport. Anaona nisibaki na hichi peke yangu, ananiambia Marystella kuna hichi, yeah. Hivyo.
Hongera sana. Pokeeni ujumbe huo masoloisti jamani. Ujumbe mzito kabisa, ujumbe mzuri. Sapotianeni, shirikianeni ili sote kwa pamoja au nyote kwa pamoja muendelee kuifanya kazi ya Mungu katika vile vipaji au zile talanta ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia. Ndio namna pekee ambayo mnaweza mkapata baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini tukiwa binafsi, tukiwa na choyo, hatuwezi kufanikiwa katika maisha na katika utume. Tuendelee kusapotiana, endeleeni kusapotiana kama masoloisti ili muendelee pamoja kuijenga nyumba ya Bwana kupitia vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Marystella, nyumbani kwenu uko peke yako?
Hapana, tuko wanne.
Mpo, wewe ni mtoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Kuna kaka, ni kaka ni dada?
Wa kwanza ni dada. Wa pili kaka. Watatu ndo mimi.
Alafu na wadogo zako?
Mmoja.
Una mdogo mmoja. Okay. Una wote mpo? Okay. Wao ni waimbaji?
Kakangu ni mwimbaji, japo ni Msabato.
Ah, ni Msabato. Msabato vipi tena? Ah, kuna msichana alimuondolea kaka nyumbani. Ah, dada ni nani? Ilikuwaje kaenda Sabato tena?
Na mimi mwenyewe nilitaka kwenda huko huko.
Ikawa kwa nini?
Yani, Mama ni Mkatoliki.
Mama ni Mkatoliki. Baba alikuwa Mkatoliki. Sabato kuna nini tena Sabato jamani?
Kakangu alikuwa anasoma hapo nyumbani. Lakini baadaye alipofika form 2 wakawa wamemhamisha shule.
Huko Shinyanga.
Wakamwambia, maana shule alikuwa anasoma ilikuwa ni mpya bado. Kwa akasema uwezo wake unafaa aende akasome shule kubwa. Kwa akamtoa akampeleka sehemu nyingine kwenda kusoma. Sasa alienda kule kwa baba mkubwa. Baba mkubwa wetu sisi ni Msabato.
Kwa naona
Nguvu ikawa kubwa kule.
yeah, sasa nakosa support. Na alikuwa ni mtumikiaji kakangu mzuri.
Awaltare.
Lakini sasa ndo hivyo. Baba mkubwa.
Kwa mpaka sasa hivi ni Msabato. Nikajua kuna binti mmoja akatuondolea kondoo wetu bwana.
Yaani umwambie kitu. Hapana.
Aisee. Kwa hiyo ndo yuko huko. Kwa kidogo nawe akuvute.
Mimi kipindi nimefika huku Dar es Salaam nilifikia kwa ndugu. Kwa hiyo baada ya kuja kukaa hostel, nilivyorudi sasa ule mwaka wa pili, nikaenda tena kwa ndugu ili kusudi nijipange kwa ajili ya kuja huku Kigamboni kujitegemea tena.
Okay.
Sasa nimeenda tena kule nikakuta ni Wasabato pia ni wale ndugu zetu. Kwa sasa yani kuna muda yani ikifika saa 12 huwa wanaenda kwenye sala. Wakitoka kwenye sala,
Za Kisabato sasa.
Wakitoka kwenye sala wanaenda kwenye zoezi la kwaya. Sasa wenzako wanaenda kusali, wewe umekaa nyumbani. Nikaona sio vizuri. Na walikuwa tu wanasali hapo NIT ya. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka tunaenda wote tunasali. Naona vipindi vizuri vilikuwa vinanivutia. Kwa hiyo kuna muda yani ni
Kidogo akuvute na wewe. Na zile sauti za uimbaji basi ndio Wasabato wana sauti fulani hivi amazing.
Kwa hiyo nikawa yani nilienda sana, nikawa naenda sana mazoezi yao ya kuimba nikawa nahudhuria, nikajikuta naimba nao kanisani, nikaacha sasa. Kwa naenda huku, nikawa naenda kwa Sabato kule tunasali Jumamosi. Lakini sasa unakuta kuna muda huku Kigamboni wakishajua upo wanakupanga zaburi.
Ah, ina maana wewe ulikuwa unaenda kule wakati tayari ushajoin na kwaya ya Kigamboni. Nani Gonzaga?
Yaani nilivutiwa sijui ni
Kweli nguvu ilikuwa ni kubwa sana.
wanavyoimba kwa kweli wanaimba vizuri sana. Kwa hiyo kuna muda mimi nilikuwa napenda ile session ya nyimbo.
Ah, okay.
Wanaimba vizuri sana.
Uimbaji kwa kweli hata mimi nawapongeza katika uimbaji.
Unakuta yani kwenye kwaya masoloisti karibu wote, haijalishi wa kike wa kiume, wote wanaimba vizuri. Kwa hiyo na mimi nilikuwa najifunza. Ya, kwa hiyo mbali na kwenda kusali tu nilikuwa najifunza pia vitu vyao.
Lakini mwisho wa siku nguvu ikawa kubwa kwetu. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye alikupa nguvu na ujasiri wa kuendelea kubaki huku pamoja na nguvu kubwa ambayo ilikuwepo kule.
Yani kweli kabisa.
Kwa kweli tunakushukuru. Tunakushukuru sana na tunakupongeza katika huu utume ambao unaendelea kuufanya.
Asante.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wanafanya utume wa uimbaji, yaani miongoni mwa wanakwaya wa kwaya za kanisa Katoliki?
Najisikia vizuri sana sana.
Faraja sana. Au nikutoe nikupeleke Sabato?
Hapana. Nitaabudu wapi?
Aisee, hongera sana. Wakati ulikuwa unampenda Yesu Ekaristi Takatifu jamani, kule hayupo.
Yaani sasa nikiingia kanisani naona sanamu, nasema kweli ni makosa.
Kwa hiyo endelea kubaki.
Kwa nini nasali kwenye masanamu? Kwa
Na hiyo spirit ikawa imesha kuingia.
yani ilikuwa imeshaniingia. Kwa hiyo nikienda naimba zaburi, nikimaliza natoka.
Nduki. Aisee. Mpambano ulikuwa ni mzito kweli kweli.
Sijui tu yani nahisi tu ni Mungu mwenyewe aliniongoza.
Hakika.
Nikasema hivi kweli jamani, kweli niache kusali rozari, niache kuabudu, niache kumshangilia mtoto Yesu.
Wache kuabudu Ekaristi. Hiyo sakramenti kubwa ungeikuta wapi wewe?
Nilirudi tena, nilirudi kwa kasi mno.
Aisee, Kwa kasi sana.
Tena kuna muda yani ndo unakuta labda kwenye likizo unashinda kanisani muda wote, unakaa kwenye guroto unasali.
Oh.
Kwani nilijikuta yani narudi yani kwa kasi sasa.
Oh. Kwa hiyo kule nyumbani mwimbaji ni kaka tu
Nyumbani ni kaka tu.
au wengine ni waumini tu wa kawaida, ila ni Wakatoliki. Wao hawajavutwa kuelekea kule kama nyinyi.
Wanatamani lakini
Wanatamani kwenda Sabato tena?
wanatamani kuimba.
Ah, okay. I say, wanajivunia, lakini wanajivunia dada yao, mdogo wao yupo katika position ambayo kwa kweli ni ya kujivunia tuseme.
Lakini kazi. Ndio. Ndio, ni kweli.
Wanakusupport.
Wananisupport sana.
Hongera sana.
Sana.
Mama pia naye anakusupport.
Ndio.
Ndugu na jamaa na marafiki wanakusupport.
Wananisupport sana.
Na mimi hapa nakusupport.
Sana.
Hongera sana, hongera sana Marystella.
Asante. Asante.
Tukushukuru, tukushukuru. Mimi nataka tuimbe wimbo wa Bikira Maria. Kuna wimbo wa Bikira Maria wote ambao unaupenda?
Wimbo wa Bikira Maria. Ndio, upo.
Tupo katika mwezi wa mama huu, mwezi wa mama Bikira Maria, mwezi wa Rozari Takatifu.
Na upenda wimbo wameimba wale wa Kenya. Sasa sijui kama unaufahamu.
Upi huo? Upi?
Unaimbwa salamu salamu mzazi mtakatifu uliye.
Hapo umeniacha Marystella jamani. Basi tafuta unaofahamu tuimbe pamoja jamani. Marystella vipi wewe bwana? Hapa hapa Bongo. Hapa hapa tu.
Hapa hapa Bongo. Basi chagua wimbo unaopenda wewe.
Salamu mama mtakatifu wa Mungu. Unaufahamu lakini?
Ndio.
Haya. Salamu salamu mama mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa mfalme mwenye kutawala mbingu na dunia, daima na milele. Salamu mama mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa mfalme mwenye kutawala mbingu na dunia, daima na milele. Asante Marystella. Tukushukuru. Asante kwa kuja Jugo Media Injili Kiganjani Mwako. Asante kwa kipindi chetu kizuri kabisa cha maisha na muziki. Sina shaka mtazamaji wetu mpendwa amefurahi ujio wako siku hii ya leo na amefurahi kukuona na kusikia sauti yako nzuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki. Hongera sana, tukupongeze. Lakini hatuwezi kufunga kipindi kabla hatujarudia ule wimbo. Nitayatangaza matendo yako Mungu, watu wajue ya kuwa wewe ni mwema.
Nitayasimulia
matendo yako mema, e Mungu wangu. Matendo yako mema, watu watambue ya kuwa wewe ni Mungu mwenye huruma na haki kwa watu wote.
Nitayasimulia
matendo yako mema, e Mungu wangu. Matendo yako mema, watu watambue ya kuwa wewe ni Mungu mwenye huruma na haki kwa watu wote. Asante Marystella. Tukutakie utume mwema na majukumu mema ya ujenzi wa taifa takatifu la Mungu kwa namna ya pekee katika vipaji ambavyo umejaliwa. Asante na kila laheri.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wetu wa Jugo Media Injili Kiganjani Mwako, tunakushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kufuatilia kipindi chetu pendwa kabisa cha maisha na muziki, ambapo siku hii ya leo katika kipindi chetu tulikuwa na dada mahiri kabisa, soloisti anayefanya utume katika jimbo hili kuu Katoliki la Dar es Salaam, Marystella Francis. Yeye ametupitisha katika historia yake ya maisha ya kimuziki na maisha ya kawaida, changamoto alizopitia, mafanikio na yale ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia katika utume huu wa uimbaji. Tuendelee kumwombea katika utume huu ambao anaufanya, aweze kuziepuka changamoto, basi akikutana nazo aweze kukabiliana nazo, ili Mwenyezi Mungu basi aendelee kumbariki na kuweka baraka zake nyingi sana katika utume ambao anaufanya. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera ni Alex Edmund pamoja na Daniel Anton Lingwento. Hii ni Jugo Media Injili Kiganjani Mwako. Bye bye.